Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Shukrani kwa kuwa na sisi na kuendelea kutoa sapoti mara zote. Endeleeni kusubscribe muwe wa kwanza kabisa kupewa taarifa habari yoyote mpya itakapotufikia. Na kwa siku ya leo nawasogezea story ya mlembo Hamisa Mobetto ambaye siku ya jana ametengeneza headline sana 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 kwenye mitandao ya kijamii kozi ya kile kitu ambacho amekizungumza. Na siku ya jana Hamisa aliachia ngoma yake mpya ikifahamika kwa jina la Ginger Me, ambayo ni kolabo yake ya kwanza internationally, cause amemshirikisha msanii kutoka Nigeria ambaye ni moja kati ya wasanii wanaofanya vizuri sana kipande cha Nigeria. Of course wengi wameielewa ngoma ya Hamisa na wanasema she's going places. Kiufupi anafanya vizuri sana kwenye game kwa hivi sasa, na ukimya wake maybe alikuwa anajifua na ndio maana amekuja kitofauti. Lakini tofauti na headline za ngoma yake, lakini pia Hamisa Mobetto ameweza kutengeneza headline mingine mingi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya yeye kufunguka mambo kadha wa kadha ambayo watu walikuwa hawayafahamu kumhusu yeye, Diamond Platnumz, Bi Sandra ama Mama Dangote, mtoto wake Dylan, mahusiano yake na Jagwa na vitu vingine vingi sana ambavyo watu wengi hawakutarajia kuvisikia kutoka kwa Hamisa Mobetto anytime soon. Labda kwa kuanza tu niwaambie Hamisa Mobetto amefunguka kiundani kabisa kuhusiana na mahusiano ambayo yapo baina yake yeye na Mama Dangote. Na kwa maelezo ya Hamisa Mobetto anadai kiukweli kile kinachoonekana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ukaribu wake na Mama Dangote ni cha kweli kabisa, na hana mahusiano mazuri na Mama Dangote, cause Mama Dangote design fulani kama anamchukia hivi Hamisa Mobetto. So yeye kama Hamisa hafahamu exactly ni sababu gani ambayo ilimfanya Mama Dangote amchukie kiasi hicho, lakini kitu pekee ambacho anafahamu ni kwamba kipindi anajifungua mtoto Dylan, Mama Dangote na Esma Platnumz walikwenda kumuona hospitali, na kwa bahati mbaya mapapalazi mashilawadu waliwarekodi, jambo ambalo lilimkwaza sana Mama Dangote, na akazani maybe Hamisa Mobetto ndo alifanya hivyo ili apate femi na vitu kama hizo. Of course, since there onward mahusiano baina ya Hamisa Mobetto na Mama Dangote yaliharibika na akawa hataki hata kumsikia, na amejitahidi sana kwa nafasi yake kureconcile na Mama Dangote, lakini mara zote Mama Dangote amekuwa akimblock na kutokutamani kuwa naye karibu. Of course pia siku ya birthday ya Mama Dangote kuna clip ya video ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Mama Dangote akisoma ujumbe kutoka kwa Hamisa Mobetto, na Hamisa amekiri kweli alimtumia ujumbe akimtakia happy birthday. Tena wakati anautuma ujumbe alikuwa na Diamond Platnumz, na yote ni katika tu kujaribu kutengeneza ukaribu baina yake yeye na Mama Dangote, na anasema Mama Dangote hakureply na ameshajaribu sana kwa nafasi yake kureconcile na Mama Dangote, lakini mara zote Mama Dangote amekuwa haonyeshi juhudi ya kutaka kumsamehe na kuwa karibu na Hamisa Mobetto tena. So pia anahuzunika na anajisikia vibaya sana pale mtoto wake Dylan anapotengwa na vitu kama hizo. Of course, kitu alichokisema Hamisa Mobetto kimetengeneza headline sana na watu wengi wakamshambulia Mama Dangote wakimtaka amsamehe Hamisa Mobetto na yaliyopita si ndwele wagange yajayo, kwa sababu pia kwa maelezo ya Hamisa Mobetto anasema hakuita waandishi wa habari cause alijifungua kwa operation, na wakati Esma Platnumz na Mama Dangote wanakwenda kumuona hospitali alikuwa amelala na alikuwa haruhusiwi kutumia simu, na walipokuja hajui hata yeye mapapalazi walifahamu vipi zile issue mpaka mambo yakafikia kule yaliko. Of course, tofauti na issue hiyo pia ameweza kuzungumzia issue ya DNA test ambayo ilifanywa baina ya mtoto wao ambaye ni Dylan. Na of course anasema kiufupi yeye alikuwa na uhakika 100% kwamba mtoto aliye naye ni wa Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz alikuwa na uhakika mtoto yule ni wa kwake, kwa sababu before hapo tayari mimba tatu za kwake Hamisa Mobetto ziliwahi kutoka na mtoto Dylan alikuwa ni mimba ya 4. So mnaweza mkaona walijaribu sana, na ameeleza wazi wazi kwamba Kumekuwepo na story sana kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha Dylan kuwa mtoto wa kutegeshwa, yani mimba ya kutegeshwa, na amesema hakutegesha mimba kwa sababu mimba tatu zilitoka ndipo akapatikana Dylan. Na Diamond Platnumz mwenyewe alikuwa na uhakika. So watu wa karibu wa Diamond Platnumz walimshambulia sana kwa maneno wakidai mtoto yule sio wa kwake. Ikambidi pia Diamond Platnumz achukue action na wakaenda kufanya DNA test ambayo pia mwisho wa siku majibu yalitoka mtoto ni wa Diamond Platnumz. Ndio maana pia mnauona ukaribu wa Diamond Platnumz na mtoto wake Dylan, lakini pia Hamisa Mobetto ni mkubwa sana kwa sababu ana uhakika 100% mtoto yule ni wa kwake na hana mashaka kabisa na mtoto wake. Pia amedai na kueleza kwa uwazi kabisa kwamba hizi stori za kwamba mtoto wake Dylan ni wa Jaguar hazina ukweli kwa sababu yeye personally hajawahi kukutana na Jaguar na hamjui kiundani, ni mtu tu ambaye anamuona kwenye mitandao ya kijamii na hajawahi kukutana naye face to face. So pia hata kama mtoto angekuwa ni wa Jaguar angekuwa proud kumtangaza kama mtoto wa Jaguar kwa sababu Jaguar pia ni mtu mwenye pesa, ni tajiri kipande cha Kenya na hana sababu ya kukana kwamba mtoto wake ni wa Jaguar. Lakini ndo hivyo, mtoto ni wa Diamond Platnumz na hana sababu ya kumwongopea mtu mwingine. Na pia tofauti na hizi issue, Hamisa pia amefunguka ukaribu wake na bibie Tanasha Donna Oketch, na kwa maelezo yake anasema amemfahamu Tanasha way before hata Tanasha hajawa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, na washawahi kuwa marafiki waka hang out na kuchili sehemu tofauti tofauti kipande cha Kenya, hata kipindi ambacho Tanasha anashuti ngoma ya Nagaramia ya kwake Alikiba, yeye pia alikuwa pale location na walikuwa wakipiga story sana. So baada ya Tanasha kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, ties kati ya Hamisa na Tanasha zilikata na zimekuja kurejea baada ya Tanasha kuachika kwa Diamond Platnumz. Na of course aliyeanza kumcontact mwenzie alikuwa ni Tanasha akiomba nguo, na kwa maelezo ya Hamisa pia alimwambia Diamond Platnumz kuhusiana na ukaribu ambao upo baina yake na Tanasha, na Diamond Platnumz alikuwa okay na kila kitu. Mambo mengi sana ambayo Hamisa Mobetto ameyafunguka, haya ni baadhi tu, na ukistiki na sisi utayafahamu yote na mengine mengi usiyotarajia kuyafahamu kupitia hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa habari yoyote mpya itakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane muda mwingine. Mimi na sign out, kwa heri.